Usiku wa deni pamekucha na ni tarehe 16. Mimi kama nilivyokuambia sijajua ni nani anadaiwa kati ya Simba au Yanga. Brother, habari yako?
Azi salama kabisa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa Young Africa.
Mimi nimeuliza hapa leo ni usiku wa deni hauchelewi kukucha. Sasa sijajua ni Simba au Yanga anadaiwa.
Ah, Simba ndo anadaiwa. Yanga hawezi kuwa na deni kabisa.
Anadaiwa nini?
Ah, Simba anadaiwa kulipiza kisasi. Sio kwamba Yanga hadaiwi kitu chochote yani.
Nimemuuliza hapa usiku wa deni hauchelewi kukucha na leo pamekucha tarehe 16. Je, ni Simba au Yanga anadaiwa?
Sisi tuna deni ya kulipa kwa Yanga leo.
Nyinyi ndo mnadaiwa.
Ndio tunadaiwa Simba.
Matumaini yenu leo sasa yapi? Mnaendaje kulipa ili deni?
Mimi ninapojua kimpira ni tunangoja dakika 90 ya uwanja ndani ya pitch. Kwa sababu hii ni kama dabi.
Kikosi chako umeshakiona tayari. Unakiamini?
Sijakiona kwa sababu nimeona kwenye tamasha, lakini siku moja nipi ridhaa kusema mimi ni mzuri sana.
Mmefungwa mara nyingi, mara 5 mfululizo. Na nyie mmeshinda magoli mawili tu kwenye nyavu zao. Yaani Diarra ametikiswa mara hizi mbili na nyie mmefungwa zaidi ya goli 10. Je, leo una matumaini gani kuelekea mchezo huu?
Leo nina matumaini makubwa sana.
Mnaenda kumfunga?
Naenda kumfunga na lipisa kisasi leo.
Mangapi leo?
Mimi natumaini naweza nikapiga goli 3 kwa siku ya leo.
Nani na nani anaweza akafunga? Nani na nani anaweza akafunga?
Kwanza kushoto kule nina mtu anaitwa Mpanzu. Hapo namba 9 nina mtu anaitwa Mkwala.
Mkwala mwingine?
Mwingine kulia kama Kibu pia ni mtu msumbufu, anaweza akafanya matokeo ikapatikana.
Anasema leo usiku wa deni anaenda kulipa kisasi kwa kufunga goli 3. Wewe unasema?
Yani mimi kwa Simba bwana hata sipepesi. Leo lazima alale tena. Ni mara 6 mfululizo. Fadlu lazima aage. Yaani Fadlu lazima aage. Yaani Simba si hata simuwazi kabisa.
Lazima leo aondoke.
Lazima Fadlu aage leo.
Sababu zinazomfanya aondoke leo?
Hana kikosi cha kucheza na Young African. Hana wachezaji wenye quality ya kucheza na Young African. Hana kabisa.
Sasa kikosi chako wewe ulikiona ile siku, kuna wale wachezaji wapi ambao wamesajiliwa? Sasa wewe ni mchezaji yupi ambaye unaamini leo anaweza akaanza na akafanya maajabu kwenye mchezo wa leo?
Yaani mchezaji leo ambaye anaweza kaanza, kuna Celestine Kuwa, kuna Lassine Kouma, kuna Mohamed Doumbia. Yaani wale ni wote ni hatari.
Lakini Simba wao nasikia kama wanajivunia kuondoka kwa Khalid Aucho, namba 6 wenu ambao mlikuwa mnamtegemea.
Khalid Aucho ameondoka, lakini kuna mtoto mwenye miaka 21, Balla Conte. Yaani yule anazima kila kitu.
Ndio mliowaibia?
Ah, tuliowaibia wametuibia wale.
Sasa kuna Conte na Simba yeye yuko nani?
Balla Conte.
Sasa yupi ambaye yenyewe mmemuiba kutoka kwa?
Balla Conte.
Ambaye yenyewe ndo?
Hatujamuiba, tumemchukua.
Bana, mashabiki wa Yanga wao wanajivunia kikosi chao kipi ambacho kimesajiliwa na kocha wao, lakini mzee wangu hapa yeye upande wa Simba pia anajivunia kikosi chake. Ni mchezaji upi ambaye leo una matumaini makubwa ambaye umeona amesajiliwa Simba na amefanya maajabu na leo anaweza akafanya?
Mimi na captain kutoka Sundown ya Afrika Kusini, Maema. Pia na matumaini anaweza akafanya matokeo.
Maema ushaona tayari kiwango chake au
Nimeona tu mara moja, lakini mashuti yake nimeona akikaa vibaya kwenye 18 akapiga zile mashuti na akatapata goli.
Shukrani sana.